Masanja Television, we do gospel.
Karibu katika show ya Tatua Utata, niko na my sister kabisa hapa anaitwa Miriam.
Jackson.
Karibu sana katika Tatua Utata dadangu.
Asante, nashukuru sana Mesha.
Nimefurahi kuona bana.
Na mimi pia.
Okay, kusali kwako wewe huwa ni lini na lini?
Mimi nasali kila siku.
Kila siku yani kuna saa muda mwingine upo katika video, uko kwa location, ukiniambia kila siku hapo.
Hata kama niko location lakini lazima kila siku nifanye ibada.
Gharama yako ya video huwa mwisho ni shilingi ngapi?
Gharama ya video ya kufanyaje?
Ya kushoot yani kwa director mwisho.
Kushuti huwa inategemea ninavyoongea na director. Kuna video ambazo huwa naanza milioni 1, milioni 1.5, milioni 2. Inategemea kwanza ukubwa wa video, inategemea video inataka location gani, hivyo.
Okay, ukipanda stejini huwa unashika mic na mkono gani?
Mikono yote.
Mikono yote?
Yeah. Yaani naweza nikashika huku nikapeleka huku nikashika huku nikapeleka huku.
Ukipewa Biblia yani ushike Biblia mkono upi ambao ungetumia sana katika uimbaji?
Mkono wa kushoto.
Kwani umeamua kusuka afu usinyoe dadangu? Nimeigeuza. Yaani hiyo nimeigeuza. Kwa nini tu umeamua kunyoa usisuke?
Nimekuelewa. Napendeza nikiwa natural.
Eh?
Napendeza nikiwa natural.
Okay, ni sifa gani unapenda mmeo aje kuwa nazo?
Ampende Mungu na kunipenda mimi.
Mpende Mungu. Nitajie sifa mbili ambazo mtoto wako upende aje kuziiga kwako.
Sipendi mtoto wangu awe mtundu kama ilivyokuwa mtundu zamani. Ya, sipendi mtoto wangu adeke kama ilivyokuwa nikideka mimi.
Wewe ulikuwa na deka?
Sana. Mimi mtoto wa 9 kutoka katikati, wanaume wako 8 hapo. Afu mimi wa 9. Sasa yani wewe fikiria nilideka kiasi gani?
Hatari sana. Mara mwisho YouTube umeingia umesearch nini?
Mi YouTube nikiingiaga kuna waimbaji ambao wanawaangalia. Yaani ambao nikijisikia tu kuingia YouTube lazima kwanza nianze naye. Yeah. Kwa hiyo nina baadhi ya waimbaji wangu ambao wanawaangalia na pia napenda kuangalia vichekesho.
Vichekesho kama vya aina ipi? Kuna vichekesho vingi.
Comedy hivi, comedy.
Unaweza ukanichekesha kidogo?
Na kuchekeshaje kwa mfano? Na kuchekeshaje kwa mfano?
Okay, ni usafiri gani ambao unapenda kutumia mara kwa mara?
Napenda kutumia bodaboda.
Kwa nini bodaboda afu kuna
Naenda safari yangu kwa haraka.
kwa haraka?
Yeah.
Kwa hiyo unatarajia usinunue gari au unatarajia uwe na bodaboda?
Mimi ni mtu msharp by nature. Kwa hiyo napenda jambo langu nikipangilia kulifanya, nilifanye kwa wakati. Ndio maana napenda kutumia bodaboda. Mfano kama kuna foleni, bodaboda. Kama nawahi mahali, bodaboda. Najua bodaboda haiwezi kusimama kwenye foleni wala kwenye nini mpaka nimemwambia simama. Kwa hiyo napenda kutumia bodaboda hata kama kuna gari. Lakini kama na haraka, naacha gari natumia bodaboda.
Mara ya mwisho umefunga kwa ajili ya kitu gani?
Hata leo nimefunga.
Kwa ajili ya kitu gani?
Sifungi kwa ajili ya kitu, nafunga kwa ajili ya kumwabudu Mungu sana mara nyingi. Yeah. Yaani huwa sifungi kwa sababu nahitaji kitu kwa Mungu, ila nafunga kwa sababu nahitaji mahusiano yangu na Mungu yawe imara.
Basi. Okay. Ulikuwa nami Mesha katika Tatua Utata na my sister hapa. Ngoja nipe freestyle kidogo ya wimbo wake. Karibu nipe freestyle dadangu.
Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana maishani mwangu. Nimemwona Bwana Mungu anayeweza. Nimemwona Bwana.
Okay, natosha. Ukitaka zaidi kufuatilia andika Miriam Jackson katika YouTube yake, bila kusahau kusubscribe channel hii ya Masanja TV ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu kama hivi hapa.
Ndio maana mimi na sijui niambie imetosha.
Masanja Television, we do gospel.